Anaanza kumtambulisha kwamba huyu Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa anajaribu kutuambia Mungu ni Roho. Ukiangalia kanuni za kibibilia utaona pale kuna ara kubwa. Anasema Mungu ni Roho sawa sawa. Hawana tofauti. Mungu ndiye Roho. So tunapoongozwa na Roho Mtakatifu tunaongozwa na Mungu mwenyewe. Katika ofisi yake ya utatu anajitambulisha kama Roho Mtakatifu. Kwa hatusemi kwamba tunaongozwa labda na kipande cha Mungu, tunaongozwa na Mungu mkamilifu. Mimi ambaye inawezekana, oh God, sijasoma, sina hela, sina nyumba, God, sina mavazi mazuri, lakini ni mimi ambaye nimepewa neema ya kuongozwa na Roho ambaye ndiye Mungu ananiongoza. God. Unapomsoma, tusome kidogo, fungua tena waraka wa kwanza Yohana 5:7. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:7.
Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli.
Waraka wa kwanza Yohana 5:7.
Ndio.
Soma tena mstari wa 8.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Anasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na hawa watatu ni umoja. God. Yaani huwezi kumtaja mwingine bila mwingine. Anapokuwepo mwingine na mwingine yupo, anapofanya mwingine na wote wapo, wao ni mmoja, hawatenganishwi. God. Sifa za Baba ndizo sifa za Neno, ndizo sifa za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie sifa zao ambayo ndio sifa yao. Tunasema Roho Mtakatifu ni Mungu, sifa yake ni nini? Kwanza, Roho Mtakatifu anaweza mambo yote. Anaweza mambo yote. Namba 2, Roho Mtakatifu anajua. Anajua kila kitu, anajua mambo yote. Namba 3, Roho Mtakatifu yuko mahali pote wakati wote. God. Namba 4, Roho Mtakatifu ni milele, hana mwanzo, hana mwisho. Anaitwa Niko ambaye niko. Sasa tukisoma maandiko, tutasoma kidogo. Fungua Yohana wa kwanza sura ya 3:24. Yohana wa kwanza sura ya 3:24. Karibu.
Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake.
Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa.
Anasema naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake na yeye naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Bwana asifiwe. Yaani Baba anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Mwana anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, ina maana Mwana amekaa ndani yako, ina maana Baba amekaa ndani yako. Bwana asifiwe. Ukaaji wa Roho Mtakatifu ndani yako ni ukaaji wa mbingu. Ukimsikia mtu ana Roho Mtakatifu, huyo ni mtu mwenye mbingu ndani yake. Oh Lord. Ningesikia mtu mmoja anamshangilia Roho Mtakatifu. Hapana, hayo makofi ni ya wanyonge. Sikiliza. Anasema ikiwa tunatoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kutujilia. Yaani Roho wa Mungu kukaa ndani yetu, it means ufalme wa Mungu unakaa ndani yetu. Ufalme wa Mungu ina maana utawala wa Mungu unakaa ndani yetu. Na huo utawala wa Mungu sasa umekuja kukaa ndani yetu ili kuyaongoza maisha yetu. Very important. Sasa anataka kutuongoza tuwe nani? Anataka kutuongoza au anatuongoza tuwe nani? God. Unajua Roho Mtakatifu mahali ametutoa God, na mahali anatupeleka ni muujiza wa kutisha. Kwa maana ipi? Kule alikotutoa kulikuwa hakuna kitu kingetutoa, na kule anatupeleka hakuna kitu kingeweza kutupeleka. God. Tunapokuwa na Roho huyu Mtakatifu ndani yetu anatuongoza. Oh God, sisi ni waajabu, hatupimiki, hatukadiriki, hatuchunguziki, kwa sababu lolote laweza kutokea wakati wowote. Ndio maana usithubutu kumdharau mtu mwenye Roho Mtakatifu, kwa sababu leo yuko hivi lakini sio kwamba ndo amekwama. Huyu yuko ndani ya maongozi. Kuna mahali anaingizwa, kuna mahali anapelekwa, kuna mahali anatambulishwa, kuna mahali anaingizwa. Uliyemuona leo, kesho sio huyo. God. Kwa sababu mtu huyu ana nafasi ya kuwa mpya kila siku. Anasema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya, unafanywa tajiri, unafanywa na nguvu, unafanywa na matiisho kila siku. Kwa wewe ukimwona mtu ana Roho Mtakatifu, mheshimu. Mheshimu, usiongee maneno mengi. Usiongee maneno mengi. Unapomwinukia mtu mwenye Roho Mtakatifu, huo ni ugomvi. Huo ni ugomvi na yule anayemuongoza.
Unapomsema vibaya, unapomwekea vikao, unapomshambulia, unapotumia hisia zako kusema vitu ambavyo havipo, huo ni ugomvi. Huyu mtu amebeba mbingu, ufalme sio wanadamu, sio wa giza, ufalme wa Mungu unaishi ndani yake. Unapomsema unausema ufalme. God. Unapomnyoshea kidole unaunyoshea ufalme. Unapomdhihaki unaudhihaki ufalme. Kuwa smart. Kuwa smart, punguza maneno yako. Punguza maneno. Unaweza ukasema juu ya mtu ambaye hasemeki. God, mwambie jirani yako, inawezekana ni wewe usemeki. Kwa sababu huyu mtu akupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu kwamba si ukiongea anatikisika, hapana. Kwamba ukiongea halali, hapana. Huyu mtu mwenye ufalme ukimsema yeye ndo anazidi kwenda. Hashikwi na maneno yako, hashikwi na hoja zako, hashikwi na vikao vyako. Unaweza ukakwama kama alivyokwama Miriam. Kuna watu hawasemeki. Very important. Nataka nikwambie kuna majira yamefika. Chagua kuwa kimya, utahesabika ni mwenye hekima. Kama unasema, ongelea ufalme. Ongelea ufalme alioubeba, kwa sababu aliye ndani yake huyu mtu unayemsema, oh God, anayeishi ndani yake ni mkubwa kuliko anayeishi kwenye ulimwengu. Ni mkubwa. God. Wewe na mimi tunahitaji kuwa na adabu juu ya kila mtu. Mwambie jirani yako nakuheshimu. Mwambie kwa sauti nakuheshimu. Sikia watu wa Mungu. Mimi na wewe sio watu wa kawaida. Nakwambia, naongea kwa utaratibu hapa. Mimi na wewe sio watu wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ya huyu roho anayeongoza maisha yetu. Sisi sio wa kawaida. Bora ufungue macho yako uanze kuona, kwa sababu hata wakati unataka kusema, mwambie Roho wa Mungu, niseme nini juu ya huyu mtu? Kwa sababu Roho ni wa ajabu. Ndani ya maongozi yake kuna namna anatuongoza mpaka kusema. Mtu anayekaa ndani ya maongozi ya Roho hasemi chochote. My God. Hasemi chochote. Huyu mtu kuna kitu malangoni mwa kinywa chake kinaitwa lijamu. Wewe kafanya utafiti kwamba ili jamu ni kitu gani, utaanza kuona ni huyo Roho Mtakatifu anayekaa kwenye roho zetu, ndio huyo huyo ni msimamizi kwenye malango ya vinywa vyetu, na hapa anajitambulisha, mimi ni lijamu. Anasema kinywa chako nataka kiwe kama Kinywa changu. Kwa hautakosea, hautakosea kinywa chako, hautakosea kwamba mimi sasa niko hapa kuongoza maneno ya kinywa chako. Hata unapotaka kusema juu ya mtakatifu mwingine, nitakuongoza ili isije ikawa unaongea ili kumharibu, maana utakuwa unaongea juu yangu. My God. Sema, ewe Roho Mtakatifu, wewe unayeongoza maisha yangu, nataka nikuone kama lijamu. Ongoza maneno ya kinywa changu, tawala kinywa changu. Mimi sio msema chochote, mimi nasema yale utakayo, katika jina la Yesu. Amen. So tunaposema tunaongozwa na Roho, tunamaanisha nini? Tunaposema tunaongozwa na Roho, tunamaanisha nini? Mtu yeyote anayesema mimi naongozwa na Roho anamaanisha ninamtegemea Roho Mtakatifu. Ninamtegemea Roho Mtakatifu. Sikiliza, katika kuongozwa maisha yangu nimeyatoa kufuata matakwa ya Roho Mtakatifu. Kwa mimi sina maisha yangu, kila Roho alivyo na anavyotaka, mimi kazi yangu ni kufuata na kuwa. Ninafuata na kuwa vile atakavyo, vile alivyo. Kwa mtu yeyote anayesema naongozwa na Roho, huyo hajitegemei. Oh God. Bali anamtegemea huyu ambaye ana uwezo wa kila kitu, ambaye ndio Mungu. Anamtegemea, na sio kutegemea kwa matukio, anamtegemea kwa kila kitu kwa 100%. Tutasoma kidogo maandiko. Fungua moja na mimi kwenye kitabu cha Mithali 3 mstari wa 5 na wa 6. Tutasoma hapo, msomaji wetu.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako.
Bwana asifiwe. Tutasoma saa wote. Rudi pale mstari wa 5. Moja, tusome.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
Haya maneno ukiangalia haraka haraka yanaweza kuonekana ni ya kawaida, lakini anapoanza kuelezea anaanza na neno mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Yaani anataka kuambia kwamba ametumia neno trust. Ametumia neno trust kwamba Weka ujasiri wako, weka imani yako kwa Bwana kwa moyo wako wote. Hapo pia anazungumzia utegemezi. Sasa anakuja kufafanua huku, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Bwana asifiwe. Wala usitegemee mipango yako mwenyewe, wala usitegemee nguvu zako mwenyewe, wala usitegemee fedha zako mwenyewe, wala usitegemee mali yako mwenyewe. Mtegemee Bwana kwa akili zako zote. Mkiri yeye, mkiri, mtambue yeye katika njia zako zote, naye atayanyoosha. Haleluya. Naye atayanyoosha. Ukimtegemea kwa akili zako zote, yeye atastawisha, atafanikisha, atakupa kushinda, atakupa kuweza kwenye njia zako zote. Haleluya. Kwenye njia ya ndoa yako, njia ya watoto wako, njia ya biashara yako, njia ya afya yako, njia ya familia yako, njia ya utumishi wako, anasema utafanikiwa katika njia yako yote, uendapo, urudipo, hata milele. Bwana asifiwe. Sasa anayemtegemea ni yule aliyekaa kwenye maongozi, kwenye maongozi. Very important. Sasa nilisoma kuna kitu nikisema kwamba anatuongoza kutupeleka wapi? God. Sasa tutasoma hapo. Fungua pamoja nami. Fungua pamoja nami. Yohana 16:13. Asante Yesu.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini yeye atakapokuja, ina maana tayari yupo. Amina. Huyo Roho wa kweli atawaongoza. Very important. Atawaongoza awatie kwenye kweli yote. That is the purpose. Bwana asifiwe. Atawaongoza awatie kwenye, awatie ndani, awatie kwenye utawala wa kweli yote, awatie ndani ya utawala wa neno lote, awatie ndani ya utawala wa uungu wote, awatie ndani ya utawala wa pumzi ya Mungu yote, awatie. Hayo ndio mafanikio. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Roho wa Mungu akuongozi God kukupeleka nje ya neno. Yeye anakutoa popote ulipo, kwenye hali yoyote. God, ulikuwa ni mjinga wa kutosha, uaminiwi hata kidogo, umekataliwa na kila mtu, haufai kwa lolote. Ogo, una magonjwa ya kila namna, una dhiki zote, una ubaya wa kila namna, una machukizo yote, lakini yeye anapokuchukua anakupeleka mahali sahihi. Anakutia kwenye kweli yote. Anataka wewe, kila anayekuona aione kweli, kila anayekuona auone uungu, kila anayekuona azione mbingu. Yeye kazi yake ni kukutia ndani ya kweli, ili wewe sasa usiwe yule waliosema mbaya, kakataliwa.
Wewe ni kweli inayoishi. My Lord, my Lord. Hallelujah. Huu ndio mkakati. Hakuna anayeweza kuingiza hapo. Hayupo. Hayupo. God. Inawezekana hauna sifa. Hauna sifa hapa duniani. Kila mtu amekukatia tamaa. Mpe nafasi Roho Mtakatifu. Ana ajenda na wewe. Kwa sababu ndani ya kweli unakamilishwa. Unakuwa na kila kitu cha kufaa. Kila alivyo Mungu unakuwa. Tabia za kiungu unazo, harufu za kiungu unazo, nguvu za kiungu unazo, neema za kiungu, kila alivyo Mungu unakuwa. Ndiyo kazi yake. Roho Mungu hakuongozi kukufanya mtu wa ovyo ovyo tena. Hapana. Huwezi kuwa mtu ovyo ovyo. Kwamba leo umeolewa umeachika, umeolewa umeachika, leo sijui amekuchumbia amekukataa, leo tena amekuchumbia amekukataa. No. Roho wa Mungu anakuingiza mahali mtu akija kwenye maisha yako anasema la, nimepata maisha, nimepata mtu. God anasema huyu ni mtu, ni malaika, nimepata mtu. Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Kazi yake anapokuongoza kila siku unaanza kujiona unaingizwa kwenye ukamilifu wa kweli. Unaanza kuona lile kweli, ile kweli ambayo inazungumza pendo imekamilika ndani yako. Ile kweli ambayo inazungumza msamaha imekamilika ndani yako. Ile kweli ambayo inazungumza utulivu imekamilika ndani yako. Ile kweli ambayo inazungumza ujasiri imekamilika ndani yako. Ile kweli ambayo inazungumza utoshelevu imekamilika ndani yako. Ile kweli ambayo inazungumza furaha imekamilika ndani yako. Unaendelea kuwa lijitu, unaendelea lijitu. God anasema mkue hata kufikia katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Anatuongoza atutie kwenye kweli. God. Ndio maana nimekuambia mheshimu kila mtu. Mheshimu kila mtu. Struggle alionayo leo sio kwamba amekwama, bado yupo kwenye mchakato. Kuna mahali anaenda huyo mtu atatamaniwa na kila mtu, atakubalika kila upande, ataongelewa vizuri kila mahali, atahitajika kila mahali, sauti yake itasikika kila mahali. Mimi naangalia tu hao wanamaliza transformation hapa 40 days. Hebu check hiyo kazi ya Roho anavyowatia kwenye kweli. God. Mashetani yote yaliyokuwa yameelemea maisha yao yanasaga meno, yanapiga kelele kwa sababu hayana njia ya kuingia tena kwenye maisha yao. Kwa sababu ya maongozi ya Roho. Maongozi ya Roho yanakufanya uwe kweli, anakutia ndani ya kweli ili wewe uwe kweli inayoishi. Watu wanapokuona wamuone kweli, wasimuone mtu dhaifu, wasimuone mtumwa, wasimuone hohehahe, mtu anayeshindwa, wamuone giant, jitu linaloishi. Haleluya. Namuona Roho wa Mungu anakuongoza. Sasa huyu Roho very important. Nimezungumza habari ya kumtegemea. Mtu anayeongozwa na Roho ni mtu anayemtegemea Roho. Kwa katika njia zako zote, leo naongea nini? Nafanyaje hiki kitu? Roho wa Mungu, leo hawa watu nawaambia kitu gani?
Roho wa Mungu, leo navaa nini? Sio tu unavaa. Bwana asifiwe. Hivyo mwambie jirani yako, hivyo ulivyovaa Roho amekwambia au umevaa tu? Katika njia zako zote mtambue yeye, mkiri yeye, muulize yeye. Kwa nini Daudi alishinda vita? Why? Kwa sababu Daudi katika njia zake zote God aliamua kumtambua Roho Mtakatifu. Ninaye kiongozi. Huyu jamaa alimng'ang'ania Roho Mtakatifu kiwango ambacho aliona kwamba Roho Mtakatifu ndio kila kitu. Siku anamwambia Roho wa Mungu, anamwambia Baba, alimwambia maombi magumu. Tutasoma kidogo hapa. Zaburi 51 mstari wa 11. Zaburi 51, tusome.
Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee.
Daudi anamwambia Bwana, usinitenge na uso wako, yani uwepo wako, yani roho wako, usinitenge. Alafu anamwambia wala roho yako. Unamwona anavyomjua huyu? Alijua sasa Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu, ni roho ya Mungu. Mbia wala roho yako Mtakatifu usiniondolee. Kwa huyu jamaa akawa anajaribu kumwambia Mungu, kama ufalme chukua, kama majengo chukua, kama utajiri chukua, kama umaarufu chukua, lakini roho wako Mtakatifu usimuondoe kwangu, usimuondoe. Haleluya. Alimng'ang'ania akijua nikibaki na roho nina maisha, nikibaki na roho ninastawi, nikibaki na roho ninashinda, nikibaki na roho ninaweza, nikibaki na roho ninang'aa tena. Chukua kila kitu, chukua, lakini roho wako usiniondolee. Bwana asifiwe. Huyu mtu anapoongozwa na roho, tegemeo lake linakuwa liko ndani ya huyu roho. Ndio maana nikakwambia huyu roho ni Mungu, liko ndani ya roho. Tukisoma maandiko kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6.
Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia.
Bwana asifiwe. Kwa tunapozungumza habari ya maongozi ya roho, angalia uwezo wako wa utegemezi kwake. Very important. Mtoto anapokuwa mdogo kuna kitu unakiona.
Anamtegemea mzazi wake kwa 100%. Huyu mtoto unaanza kumuona anamwamini mzazi wake. Kuna kitu anajua mzazi wake anaweza. Kuna kitu anajua mzazi wake ni mkuu, ni mkuu kuliko wanadamu wote. Kuna kitu anajua mzazi wake ni tajiri, ana kila kitu. Kuna kitu anajua mzazi wake ana nguvu kuliko wa baba wote wa mama wote duniani. Kila mzazi wake anachosema, anaweza kuambia mwanangu, nikirudi nitakuletea aeroplane, nitakuletea ndege, na utaanza kupaa. Huyu baba akirudi nyumbani God, huyu mtoto amejaa tu baba baba, yaani yeye anaona aeroplane imekuja. Hata kama baba yake hata kuja na aeroplane akamwambia nitakuja nayo kesho, bado anaamini. Bwana asifiwe. Ukimkuta huyu mtoto anamzungumzia baba yake kwa watoto wengine, ndio utaelewa kwamba huyu mtoto anamwamini babake, anatambua, anaona babake ni mkuu, anaweza, ana nguvu, ana mamlaka, ana utajiri. Na si ajabu hata nauli baba hana. Anasema mkiongoka mkawa kama hivi vitoto, ndivyo mtakavyourithi ufalme, ndivyo mtakavyouona utawala wa kiungu unafanya kazi ndani yenu. Sasa hapa tunaangalia mchungaji wa kondoo na kondoo. Very important. Kwa sababu kondoo ni tegemezi 100%. Kondoo ajitoi mpaka afunguliwe. Kondoo anavyoongozwa, kondoo aswagwi. Kondoo anafuata mbele, lazima mchungaji awepo. Oh, kondoo sio ng'ombe. Kondoo anaona hatua za mchungaji ndiko anakoelekea. Kwa maisha ya mchungaji, hatima ya mchungaji, utajiri wa mchungaji, oh God, ndivyo ambapo huyu kondoo anaweka tumaini lake. Sasa wewe hapo tegemeo lako Roho Mtakatifu ndiye anayekuongoza. Yeye ndiye anakupeleka kwenye majani mabichi, anakulaza kando kando ya maji baridi. Ndio Roho Mtakatifu huyu anakupeleka kwenye hatima, hatima ambayo ni ndani ya kweli. My God. Oh Jehovah. Hamna mtu atakuhurumia tena katika jina la Yesu. Nakwambia hamna majira ya kulia tena. Hamna majira ya kuchoka tena. Hautakatiwa tamaa. Hautadhoofika. Hautajiona wewe ni wa mwisho. Hautajiona mkia. Hautajiona haufai. Anayekuongoza ana hatima. Anajua anakokupeleka. Anajua namna anavyokuingiza. Yeye anaitwa Alpha Omega. Ina maana anakokupeleka ni mahali amepakamilisha. Sio kwamba anakupeleka mahali pa kubahatisha. Roho Mtakatifu yeye amebeba hatima ya maisha yako iliyo kamili. Oh God. Ndani ya maongozi yake hata zikivuma sauti za wageni utaziona si kitu. Nakwambia utaziona si kitu, kwa sababu sauti yake unaijua, una mwingiliano nayo, umebobea, God. Kwa hiyo wewe ni mtu tegemezi wa sauti yake, ni mtu tegemezi wa hatua zake, ni mtu tegemezi wa harufu yake, ni mtu tegemezi wa makusudi yake. Yaani vile alivyo ndivyo hatua zako. My Lord. Nawaona watu wa maongozi ya Roho Mtakatifu. Nasema nawaona watu wa maongozi ya Roho Mtakatifu. Una kampuni imeanza vile kama haiendi. Msikilize Roho Mtakatifu. Msikilize Roho Mtakatifu. Lolote atakalokuambia fanya. Lolote atakalokuambia fanya. Kuna kitu unaona Roho wa Mungu ameshakuonyesha. Unaona mbali. Kuna hatima unaona. My God. Kile alichokuonyesha atakuingiza. Hata kama kinaonekana ni kikubwa, hailingani na hivi unavyoonekana. Mimi nakwambia Roho wa Mungu hapimiwi, atakuingiza. Unachohitaji, onyesha utegemezi. Usiende mwenyewe. Kila kitu Roho wa Mungu, kila kitu Roho wa Mungu. Niko hapa Roho wa Mungu. Asubuhi anza naye Roho wa Mungu. Mtambue, mkubali. Subiri maelekezo, mpe nafasi. God. Mwambie kila kitu. Roho Mtakatifu ni rafiki yako, mpenzi wako. Nampenda Benini. Yeye alikuwa akiamka asubuhi, wa kwanza kumsalimia ni Roho Mtakatifu. Anamwambia good morning Holy Spirit. Rafiki yake, mpenzi wake. Kwa katika mapito yake yote Benini ndio huyo hapo mpaka leo anang'aa. Ijapo alipita mapito magumu, hakuna mtu aliyejua Benini atasimama, lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu Benini huyu hapa. Bwana asifiwe. Mtambue Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako, sitakubali kuanza maisha kila siku bila kutambua neema ya Roho wa Mungu. Huyu nimepewa ndo utajiri wangu mkubwa. Mifumo yote inayonizunguka itajua namtegemea Roho Mtakatifu. Itajua ninamwamini Roho Mtakatifu. Mifumo yote itaona nafasi ya Roho Mtakatifu. Mwambie rafiki yako, kuanzia leo unavyoniona sitashindwa. Hivi unavyoniona sitaishia njiani, sitazama pooza, sitakata tamaa, sitachekwa na wanadamu, sizuiliki tena, sitakanyagiwa chini, kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Ninampenda, ninamwamini, namtambua, namtegemea, namkubali. Hata sasa ninampa mambo yangu yote, ninampa njia zangu zote, ninampa maisha yangu yote. Roho Mtakatifu, karibu kwenye kila hatua yangu. Leo nakupa vyote, maana nakutegemea, sina mwingine wa kumpa hii nafasi. Roho wa Mungu, chukua mifumo yangu yote, chukua familia yangu, chukua ndoa yangu, watoto wangu, huduma yangu, biashara yangu, kazi yangu, afya yangu, hatua zangu. Roho wa Mungu, ni wewe kila kitu. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa mimi na wewe kuanzia leo maisha yetu Yanamtambua Roho Mtakatifu. Jidai na huyu Roho kwa sababu yeye ana uhakika wa maisha kuliko chochote. Kama kuna watu wanajidai wanairizi, hawawezi kusimama mbele yako. Hawa hawawezi kusimama mbele yako. Nataka ujitape kwa sababu tu una Roho Mtakatifu. Jitape. Huyu Roho wa Mungu yeye ni kila kitu. Anaweza kuwa chochote popote. Anaweza kutoa popote. Hivyo ulivyo sio mwisho. My God, my God. Hivyo ulivyo sio mwisho. Na waona watu wanaopindua ulimwengu. Sema asante Roho Mtakatifu. Sema asante ukimpigia makofi. Mpigie makofi Roho Mtakatifu. Huku ukisimama mwambie Roho wa Mungu asante. Na kushukuru Roho Mtakatifu. Asante kwa kunifanya mimi kuwa tegemezi mbele zako na kutegemea Roho Mtakatifu. Na kutegemea Roho Mtakatifu. Anza kupiga kelele. Mwambie Roho wa Mungu, nakupa kila kitu. Nakupa maisha yangu, nakupa mwanzo wangu, nakupa kazi zangu, nakupa ndoa yangu. Sijawasikia watu wanasema, sijawasikia watu wanasema, mpe kila kitu, mpe watoto wako walioshindikana, mpe watoto wako ambao uelewi utafanya nini, mpe njia za ndoa yako, mpe mke wako, mpe mme wako, mpe viungo vyako, mpe afya yako. Yes, atayamaya. Oria majetere bosataya.